ZumaridiNews TV.
Apewe sifa mtawala. Nimesimama mahali hapa sio kwa ufahamu wala kwa akili za kibinadamu, bali nimesimama mahali hapa kwa neema na rehema zake Mungu aliyeniumba. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ahimidiwe mtawala wa dunia nzima. Amen. Basi mengi ameyasema mtumishi wa Mungu, amewapa maelekezo nyeti kabisa ya ndani kwa habari ya kipindi ambacho tunacho watumishi wa Mungu. Atukuze mfalme. Tuna kipindi kikubwa sana katika ulimwengu wa roho mpaka ulimwengu wa macho ya damu na nyama. Atukuze baba yetu mfalme. Kwa lazima tupate elimu. Tupate elimu, lazima tupate semina, tuseminishwe, tukue kiroho ili kusudi Mungu apate nafasi ndani yetu. Atukuze mfalme. Mungu apate nafasi ndani yetu wote tulioko mahali hapa. Tusipopata semina, ina maana Mungu anaweza akahama kabisa ndani yetu, akakimbia akatuacha, kama jinsi alivyohama kwa mtumishi wa Mungu Yona, kama alivyohama kwa mtumishi wa Mungu Adamu. Mungu alihama kwa sababu Adamu alienda kinyume na Mungu, Mungu akahama. Adamu akabaki peke yake. Hata vitu vya thamani ambavyo Mungu aliviweka ndani ya Adamu vilihama. Umenielewa eh? Vilifanyaje? Vilihama. Adamu akatumia ujuzi wa kibinadamu kuongoza kazi ya Mungu, lakini alifeli kwa sababu Roho wa Mungu hakuwemo ndani yake. Atukuze mfalme. Kwa nini alihama? Kwa sababu alimkosea Mungu. Alienda kinyume na Mungu, akakosea mbele za Mungu, Mungu akahama. Yona, Mungu alihama ndani ya Yona kwa sababu alikosea Yona mbele za Mungu. Mungu akatoka ndani ya Yona, Yona akabaki empty. Kwa na sisi tunawafundisha, tunawaelekeza, tunawaseminisha ili asije Mungu akahama tuliyempata mkombozi wetu, Alfa na Omega. Tunalala naye, tunaamka naye, tunatembea naye, anatulinda, anatusimamia. Si ndio watumishi wa Mungu? Anatusimamia kwa mengi, tunauona utukufu wake. Anatutenga na mambo mengi mabaya, anatutenga na mauti ya ajali na kadhalika. Anasema na sisi, anatupatia mafunuo mengi, anatupa maelekezo makubwa na mazito. Kwa hiyo tukikosea anahama. Unaelewa eh? Kumbe anahama. Sasa sisi hatutaki Mungu ahame, na ndio maana tunazidi kuelekezwa na kujengwa ili kusudi Mungu ambaye tumempata, tumekirimiwa neema. Hatujawahi kuona kanisa kama hili au imani kama hii tangu tumelijua, tumeliona jua mpaka tumefikia umri tulionao, tulikuwa hatujawahi kukutana na Mungu kama huyu. Kwa lazima tumtunze zaidi ya glasi au zaidi ya yai. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ainuliwe mtawala wa dunia nzima. Lazima tumtunze Mungu ambaye ametukirimia neema, hata kaja kwetu sisi tulio wanyonge. Hakuangalia unyonge wetu, akaja kwetu. Hakuangalia udhaifu wetu, akaja kwetu. Sio kwamba tulikuwa ni wasafi mbele za Mungu, sio kwamba tulikuwa ni watakatifu. Hakuna utakatifu wote tuliokuwa nao, na hata mpaka sasa bado anatuhangaikia kutoa dhambini. Atukuze mfalme. Mpaka sasa bado anatuhangaikia kututoa katika shimo la dhambi mpaka sasa. Kwa sio kwamba tulikuwa wasafi hata akaja kwetu, hata akatuokoa tukawa uzao wa kwanza, eh? Sio kwamba tulikuwa wasafi, eh? Ametukuta na dhambi zetu na wengine bado tumezing'ang'ania, lakini bado anatupatia maelekezo. Kwa ili asihame, lazima tushike tunaofundishwa. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Hata Mfalme Daudi naye pia Mungu alihama, alilia na rehema ya miaka. Mfalme.
Daudi, soma maandiko yake, utakutana nayo tu. Nataka umpate mfalme Daudi, asoma Zaburi yoyote. Ile Zaburi yote ni rehema tu ile. Anaomba rehema mbele za Mungu, alilia rehema ya miaka. So wewe ukiomba Baba ni rehemu, muda mchache na rehemiwa ndio nasonga. Alilia na rehema ya miaka baada ya kumkosea Mungu. Mfalme Daudi. Mungu alimpa mgongo mfalme Daudi. Daudi alilia na toba na rehema ya muda mrefu sana bila kusikia sauti, bila sauti ya Mungu. Mungu alinyamaza kimya kwa mfalme Daudi baada alipokosea. Atukuzwe mfalme ZumaridiNews. Ndipo akaanza kulia na Mungu, akaandika kitabu cha Zaburi. Zaburi yote ni toba hiyo, na ni rehema tu. Mungu ni rehemu mwanao, Mungu ni nini nini, Mungu ni nini. Hata mtu duniani akoseaga huwa anazama kwenye maandiko ya Daudi, ya mfalme Daudi, ya kitabu cha Zaburi. Anakuwa anakisoma kitabu, anaomba toba kwa Mungu, anakisoma, anakipitia pitia kile kitabu. Kama ni mrehemu Daudi, Baba na mimi ni rehemu, Baba na mimi hivi, anasoma ile maandiko, maandiko kichwani. Sasa usiombe Mungu akanyamaza kwako. Atukuzwe mfalme. Usiombe Mungu akanyamaza kwako, ukaanza kulia toba halafu amenyamaza. Hasikii cha rehema yako wala msamaha wako, kanyamaza kimya, wala maono akuletei. Ndio mfalme Daudi alichokipata. Kwa na sisi hapa tunajaribu kuwarudisha fahamu ili msijikute shetani akawakosesha mkaingia ndani ya dhambi. Na ndio maana tunawapatia mafundisho ili mafundisho hayo yakafanyike ngao ya kukinga usije ukajikuta umemlopokea Mungu kitu kibaya na kukufunga. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mfalme ZumaridiNews. Ndio maana tuko hapa tunakula neno, tunapewa maelekezo na mwongozo wa Mungu ili vinywa vyetu vya roho na vinywa vyetu vya mdomo visinene mabaya mbele za Mungu. Apewe sifa mfalme ZumaridiNews. Tulimsoma mtu mmoja anaitwa Yona ile wiki iliyoisha. Tukafundisha kabisa jinsi Yona Mungu alivyomnyang'anya vitu vya thamani. Yaani Mungu akamnyang'anya Yona vitu vya thamani ambavyo Yona alijivunia. Kumbe hata wewe leo unaweza ukanyang'anywa vyote ambavyo Mungu amekupa, mpaka hata vya kibinadamu akakunyang'anya. Kwa sababu ya nini? Ya maneno ya roho na ya mwili ambayo unayanena na mengine unanena ndani ya roho yako, kumbe Mungu anakuona. Atukuze mfano. Yona alinyang'anywa. Alipojikuta Yona empty akagundua kwamba niko 0.0, ndipo alipoanza kulia. Baada ya Mungu kunyoosha mkono wake na kuitoa baraka aliyokuwa ameiweka juu ya Yona. Baada ya Mungu kuitoa baraka aliyoiweka ndani ya Yona, tayari Yona aligundua kwamba nimeshatolewa baraka, imeondoka, haipo tena kwangu. Alipogundua Yona alilia, akatamani kufa. Yaani alitamani anywe hata sumu afe, maana alijikuta empty, hana kitu cha kimungu cha kumsupport kupitia kazi aliyokuwa nayo. Kwa nini Mungu labda alifanya hayo kwa Yona? Kwa sababu Mungu Baba alipomwangalia Yona alikuta Yona ameingiwa na manunguniko, kumnungunikia Mungu na kumdhihaki Mungu. Ingali Mungu alimuinua kwa mara ya pili. Mara ya kwanza alimuita akagoma, akakimbilia Tarshishi. Tarshishi akamgundua akamfukuza. Akadumbukia baharini, mateso makubwa yakampata. Bahari ni dunia. Yona akarudi kwa Mungu akatubu. Akatubu kwa sababu alikataa kumtumikia Mungu.
Sauti ya Yona akamgeukia, akamrudia tena. Akamba, sasa kama umejirekebisha, naomba nikutume katika mji mmoja wa Ninawi upeleke Injili, maana ule mji ni mkubwa, watu walioko mle hawajui kupambanua jema wala baya, hawajui ni injili ya Mungu au ni ya shetani, hawajajua kupambanua. Naomba uende, kama ni Shinyanga nenda, kama ni Morogoro nenda, kama Dar es Salaam nenda, maana Dar es Salaam hawajapata neema kama hii. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Ndipo alipoenda Yona katika mji wa Ninawi kwenda kusema habari njema ya ufalme wa Mungu. Yona alipoenda katika yule mji kwenda kusema habari njema ya ufalme wa Mungu, ndipo Mungu akamwambia kwamba ndani ya siku 40 Ninawi nitaiangamiza mimi Mungu, kwa sababu ya machafuko na tabia chafu katika ule mji. Ninawi akatamka, Yona akatamka kile ambacho Mungu amemwambia, ndani ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Akatabiri. Baada ya kutabiri, watu walimcha Mungu, watu wakakubali, watu wakafunga, wakaomba, mpaka na viongozi wakubwa wa serikali walianza kupiga mbiu na kupiga kengele, tukutane tuombe, maana kuna mtu wa Mungu ametabiri hiki kisije kikatukuta. Watu wakaomboleza, wakavaa magunia kwa habari ya kutafuta uso wa Mungu. Unaposikia kuvaa magunia, ina maana walikubali kudharaulika. Sio walivaa magunia ya kibinadamu kama leo wanadamu wanavaa magunia kwa habari ya somo la Yona. Walikubali kudharaulika na kujishusha na kumfuata Yona, kuacha imani zao, ndio kujidharaulika huko. Wakamfuata Yona aliyekuwa hata atambuliki. Wakatoka katika imani kubwa kama leo Roma, Anglikana, Sabato, wakatoka wakaenda kwa Yona kwenye imani ambayo ilikuwa haijulikani. Sijui umeelewa? Wakaenda kutafuta nini? Usalama, wasije wakaangamizwa. Wakafunga, wakalia, wakamlilia Mungu. Ndio kuvaa magunia. Kuvaa magunia maana yake ni kukubali kudharauliwa. Umekuja mahali pa kusali, umekubali kudharaulika. Maana imani hii inadharauliwa. Kwa umekubali kudharaulika. Ainuliwe Mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mtawala. Yona akatangaza. Alipotangaza watu wakakubali. Baadhi ya watu wakageuka, wengine wakagoma, wengine wakamgeukia Mungu kumwabudu ndani ya Yona. Yona hakuridhika. Baada ya siku 40 kupita, hakusikia angamizo lolote ambalo limetokea katika ule mji wa Ninawi. Watu walibaki kuwa salama, hakuna angamizo lolote lilotokea. Maana Mungu hesabu zake za ukombozi unaweza zilifika. Watu walikiri ataangamizaji wote wameshakombolewa. Atukuze Mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa Mfalme ZumaridiNews. Yona ndiyo kwa unatakiwa kujifunza kuanzia kwa Yona. Jifunze Adamu, kwa nini Adamu alinyang'anywa nguvu ya Mungu? Jifunze kwa nini Yona alinyang'anywa nguvu ya Mungu. Kwa nini Ayubu alivumilia na akavuka na akabarikiwa? Jifunze hata kwa watumishi ambao wamemaliza kazi. Mfalme Daudi alipokosea, uso wa Mungu ulijificha kwake. Ulijificha kwake uso wa Mungu. Kama alikuwa anaona maono alikoma, kama alisikia sauti ya Mungu ilikoma, kama aliongoza akapona ilikoma, kila kitu kilikoma. Ndio maana akapanda kwanza kutafuta suluhu kati yake yeye na Mungu ili Mungu amrudie. Ainuliwe Mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa Mfalme ZumaridiNews. Akaanza kulia na Mungu ili Mungu amgeukie tena Mfalme Daudi, amuone tena, maana utukufu wote uliondolewa, akabaki empty. Daudi mfalme. Ila kama ndio Biblia unajua haya yote. Ainuliwe Mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mtawala wa Mungu. Kwa hiyo Yona alipoona Mungu hajatenda, Akaona jambo hili tu ndio akaweka kifuani na kuanza kumlaumu Mungu, lakini akasahau yote ambayo Mungu aliyafanya mwanzo kabla ya tamko lile. Akamuona Mungu hafai, akamdharau, akawakimbia watu aliokuwa tayari amewakomboa na kuanza kuwapa neema ya Mungu iliyokuwa ndani yake. Wanadamu hawa walikuwa bado hawajajua neno, bado hawajajua kupambanua kama Roma na Yona au Roma na nani ni wapi pa Mungu, bado hawajajua kupambanua, akawakimbia wale watu. Mungu akakasirika baada ya Yona kukimbia na kuwaacha watu waliokuwa tayari amewakomboa na kuanzisha safari ya kuwapatia mafunuo waelewe sasa kupambanua kama huyu ni Mungu wa kweli, huyo sio Mungu wa kweli. Walikuwa bado hawajaelewa. Atukuze mfalme. Alivyowakimbia wale wanadamu, Mungu alipomwangalia Yona akamuona amekimbia, kawaacha watu, hawana kiongozi, hajazaliwa hata mtumishi huyu ambaye anajua umafunuo, kuongozwa na Roho, bado hajazaliwa. Mungu alipoona mambo hayo yametendeka, ndipo Mungu akatuma buu, ilituma neno kwenda kutoa mtango ambao ulimpa kiburi, kwamba hata nikienda Shinyanga si nina karama, watu watanifuata na watakombolewa na sadaka nitakula na maisha yataendelea. Kwa hiyo Mungu alichokiona, alipoona sasa kwamba kumbe huyu analiingia karama yangu ambayo mimi Mungu nimempa, na hiyo karama Ninawi hajaiotesha ndani ya wanadamu, bado wanadamu hawajajua kupambana jema na baya, na ndani ya watu waliokomboa kuna wanyama wa kufugwa ndani. Maana wanyama wa kufugwa, kuna watu ambao wanaweza kukaa na kuvumilia mapito yote na ikazaliwa ndani yao karama. Ndio maana wanyama wa kufugwa. Ayule mfalme ZumaridiNews. Mungu alipoona amekimbia, yeye akatuma neno tu, natoa mtango ambao ulikupa kimvuli juu ya kichwa chako. Ninatoa hiyo karama iliyokupatia fungu la 10 na iondoa. Natoa hiyo karama iliyokufanya hata wanadamu wanakutetemekea na iondoa. Naondoa vitu vyangu vya zamani vyote ambavyo niliweka ndani yako vinakufanya watu kukimbilie kama nzige, kama kumbikumbi. Naondoa. Tuone nani atakufuata tena. Naondoa utukufu wangu. Mungu akaondoa utukufu wake. Mungu akauondoa ule utukufu. Jifunze sana. Ili nakupa ili ujifunze uliyekaa hapa chini. Atukuze mfalme. Mungu akaondoa kiburi kikamuisha, za kudharau kumdharau Mungu ikamwisha, kila kitu akabaki hana kitu, akatamani kufa na kuanza kulia ovyo. Alipogundua amekuwa mwepesi, hana nguvu ya Mungu tena, hawezi kutoa mafunuo, hawezi kuambia mtu akapona, hawezi kuhubiri, hawezi kila kitu, vikagoma vyote. Mungu akamwambia, unafanya vyema kukasirika kwa sababu ya mtango ambao haujauotesha katika mji wa Ninawi. Watu wangu mwakimbia, Umewakimbia hata bado mtango niliokupa, yani karama niliyokupa haujaiotesha ndani yao. Hawa watu bado hawajatambua jema na baya, hawajatambua mkono wa kushoto na kulia, hawajajua bado, hawajatambua kama hapa kuna Mungu wa kweli, hawajapata mafunuo vizuri, umewakimbia. Alafu leo unalilia mtango ambao haujauotesha. Umeona? Unalilia karama yangu ambayo hiyo karama haujaiotesha, kama jinsi mimi ninavyoiotesha kwenu, ninavyoiotesha kwenu. Leo kuna mitume hapo wanasoma ramani, hiyo nimeotesha. Kuna manabii wanaona maono sana, nimeotesha karama. Kwa hiyo Mungu akamwambia, wewe unafanya vyema kukasirika kwa sababu ya mtango Yona akamjibu Mungu Baba, ndiyo ninafanya vyema ukasirika. Kiburi hicho. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mtawala. Umeona? Kwa hiyo sasa wewe unajifunza nini hapa? Kwamba Mungu kumbe anaweza kuninyang'anya hata cha kimwili. Sio cha kiroho. Anaweza akaninyang'anya jeuri ambayo ninayo akaiondoa juu ya maisha yangu. Anaweza akaondoa au akaziba hata mianya yote ya baraka ambayo ameifungulia mimi naishi, akaiziba kwa sababu ya kinywa chako cha roho, ya kinywa chako cha mwili. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Akaondoa kalama aliyoiotesha ndani yako, kwa sababu hiyo kalama ambayo ameiotesha ndani yako haina faida. Mungu aliondoa kwa Yona, akang'oa kalama na akaambiwa, unafanya vyema kulia, unafanya vyema kuzimia wewe. Unalilia kalama ambayo hujaifanyia kazi. Watu wangu ambao nimewakusanya, nimekuletea wape kweli, umewakimbia. Hata bado hawajajua kupambanua, bado hawajaelewa kama Roma kuna shetani, Islamu kuna shetani, hapa kuna Mungu. Bado hawajapambanua, umewakimbia. Hawajaelewa bado, hujawapa neno wakashiba, hawajaelewa. Tayari wewe umeshawakimbia ili wasambae warudi makanisani kwao, wakazidi kupotezwa na kuangamia. Alafu mimi nikuachie mpango eti uendelee kule, wakati huku tayari watu wamezimia. Haiwezekani hiyo. Yule mfalme ZumaridiNews apewe sifa Mungu chini ya jua. Kwa hiyo tunajifunza sisi nini? Kumbe tukimkosea, kumbe sisi hata kama yakija majaribu kwetu, hatutakiwi kuinua vinywa vyetu kuongea mbele za Mungu. Hata nikisimamisha hukumu kwako likaja, amelisimamisha Mungu mwenyewe, ni kubwa au shetani. Hautakiwi kumlalamikia Mungu, utageuka kuwa kama Yona na zaidi ya Yona. Yona ni wa zamani mno. Hiki kizazi kipya kina nguvu mpya, kina mamlaka mpya. Ukipigwa laana hapa ni kubwa zaidi ya Yona. Atukuze mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mfalme ZumaridiNews. Kwa hiyo Yona akaangamia. Na tujui mpaka leo kama alienda mbinguni, alienda jehanamu hatujui. Lakini yoyote kwa sababu ya manunguniko, kumnungunikia Mungu haitakiwi. Huwezi ukanungunikia kiumbe kisichoonekana. Kiumbe hakina bibi mjomba hakina, ukakinungunikia. Kiumbe ambacho hakijazaliwa wewe ukasimama kukinungunikia. Kiumbe ambacho ni cha ajabu, hata kikitokea hapa wote tunakufa. Tunakufa hapa wote, kikija kibinadamu kikajifunua kimwili hivi, hamna mtu atasimama, tunakufa wote kwa utukufu uliopo. Na ndio maana anajificha, anaingia kwa wanadamu ili aseme naye binadamu. Ainuliwe mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa mfalme. Ndio maana Mungu anajificha, anaingia ndani ya binadamu ili utukufu wake fanyaje? Utupole, utulie. Kiasi kwamba Mungu angeonekana hivi tukamuona hivi, nani angeweza kusogea utukufu wa Mungu hapa duniani? Nani angeweza kumsogelea Mungu? Nani angeweza kuhubiriwa na Mungu kwa uchafu tuliona? Nani? Na ndio maana Mungu akatafuta mwili tangu mwanzo, akakaa ndani ya miili ya wanadamu. Wale watu wote waliomaliza kazi wale ni watu, ni binadamu, hakuna malaika hapo. Au kuna malaika aliyeshuka kutoka mbinguni alafu akafika tu, mimi ni malaika nimekuja kuwahubiri, mimi ni malaika, malaika wa utakaso, nimekuja kibinadamu. Tangu mwanzo Mungu alijificha. Akajificha. Akitaka kukomboa anatafuta mwili. Umeelewa? Anavaa mwili wa mwanadamu kisha Mwanadamu, kisha anakuja kukomboa mwanadamu akiwa ndani ya mwanadamu. Wewe unapokuja, tofauti yako na mtu anayebeba Mungu, tofauti kwamba huyu ana nguvu ndani yake, ina maana kambeba Mungu, lakini ana viungo kama vya kwako. Ana viungo kama vya kwako, ana ndoa, anazaa, ana kila kitu, lakini tofauti yake kaubeba ufalme wa Mungu umo ndani yake. Si ndio watumishi wa Mungu? Ufalme. Na ndio maana ukija akakutamkia au akakuombea unajikuta unafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ana ufalme wa Mungu, ndio uliokufungua na ufalme uliokaa ndani yake. Sema amina, watumishi wa Mungu. Huyu mama mtoto wake alimpeleka kwa waganga ikashindikana, akaenda Bugando ikashindikana, akaenda wapi ikashindikana, miaka sijui ngapi anateseka. Sasa alipofika kwa Zumaridi, tayari alikutana na Mungu ambaye amekaa ndani ya mwili wa mwanadamu. Kibinadamu alimuona ni mwanadamu, ni mdada tu Zumaridi mdogo, lakini alikuja kuona utofauti baada ya kupona mtoto wake. Akagundua kumbe hapa kuna Mungu. Umeona? Akautupa ushungi wa msikitini, tupa choma huko, akakaa mpaka leo. Umeona? Mama Komba hapa alikuja na shida zake, lakini sio kama hajatembea. Katembea, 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 katembea. Alipokutana na Zumaridi, maisha yake yamebadilika, familia yake imebadilika, mtoto wake kazi nchi za nje, kwake amefanya, ameweka mjengo Msauzi, lakini hakuyapata hayo yote kabla hajampata Mungu ndani ya binadamu. Atukuze mfalme. Naeleweka watumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani ya mwili, halafu anakuja kwa mwanadamu, akiwa ndani ya mwanadamu anamtafuta binadamu kumwokoa. Anakaa ndani ya binadamu kusudi mwanadamu amwokoe, ili wasemezane, wasemezane binadamu pamoja na Mungu ndani ya binadamu. Leo nashangaa hapa mtu ukimtabiria mtu ameajuaje haya? Aliyeona sio binadamu. Aliyeona ni Mungu ambaye anakujua wewe. Ndio aliyeona akiwa ndani ya mwili wa binadamu, sio binadamu aliyeona. Atukuze mfalme Zumaridi. Ndio maana Mungu sasa anatafuta mwili ili akae. Mfalme Zumaridi leo anazalika sana kwa nje, anaita Mungu, tena magana magana na lakini nazidi kuotesha tu. Nazidi kuotesha tu na ufalme. Nazidi kuotesha. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Ahimidiwe mfalme Zumaridi. Kwa yule anayenielewa anazidi kuotesha. Kwa yule anayenidharau hata kama akiwa kanisani sioteshi. Kwa yule aliyeshuka kunyenyekea nazidi kuotesha. Maana ndani yangu kuna ufalme wa Mungu. Amina, haleluya. Kwa hiyo Mungu alimlaumu nani? Yona. Kwamba wewe nimekupa karama, nimekaa mimi ndani yako ili watu wa Ninawi wapate uoteshe vitu vya kimungu ndani ya watu wa Ninawi. Lakini umewakimbia ule mtambo, ile karama niliyokupa haujaiotesha. Hata wale watu wa Ninawi hawajajua kupambanua mkono wa kulia na mkono wa kushoto, hawajajua kupambanua, wakimbia. Mkono wa kulia ni maana kwa Mungu mwenyewe. Hawajapambana kama hapa, kwa mfano kama nyinyi. Nyinyi sasa hivi mmeshapambanua. Tena kwa mganga wewe, tena sabato wewe. Si umeshapambanua? Sasa umeshapambanua tayari. Kwamba hapa kuna Mungu, umeshapambanua. Hata ukichoka utakaa tu nyumbani unatulia. Mwaka mmoja na watu wamefika tena. Umefika tena, umepumzika, umetosha kupumzika, nimetosha, nimerudi tena nyumbani. Kwa hiyo sasa Yona Mungu alimnyang'anya kwa sababu karama hakuifanyia nini? Kazi. Kumbe na sisi sasa tumeshapambiwa Ya kimungu tunavyo vimo ndani, na kila leo tunavitakasa kwa kalamu, tunachimba, tunafanya hivi, tunatakasa zile karama. Unaona? Kwa hiyo hivyo vitu vya zamani ambavyo Mungu kavipanda ndani yetu, anataka baadaye faida, na faida ikikosekana sasa ananyang'anya, anaenda kunyang'anyia ukiwa hapa hapa, kwa sababu ya kinywa chako cha roho kichafu, kinatoa harufu chafu, kinanuka, kinanena uovu mbele za Mungu, na Mungu ameonyesha kwako mambo makubwa huyaoni. Wewe unaangalia sehemu moja tu, lakini huoni yale ambayo ameyafanya kwako au yale anayoyafanya. Tunayoyaona, wanakuja wagonjwa kama huyu binti aliyekuwa kichaa hapa. Sasa si ni mzima. Anakaa ibadani hapo. Na wewe si umeona? Si umeona? Alivyokuja hujaona? Alivyokuwa amefungwa kamba hujaona? Si umeona? Leo anafungwa kamba. Leo anakatika ovyo. Leo anarukaruka. Anakimbia kimbia ovyo. Haujaona hicho kitu? Sasa kwa nini usisimame hata kusikia leo? Apewe sifa mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Kwa hiyo Mungu anaangalia sasa kinywa chako. Unasema kama sio Mungu, huyu ni Mungu gani? Huyaoni aliyokutendea. Unatembea ulinzi huna mama chale. Tangu umemjua Zumaridi hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, unaishi kwa nguvu gani? Haujaenda kwa mganga, dawa ya kienyeji hunywi. Uchomi ubani, zamani ulikuwa unachoma ubani, unakunywa makombe, hunywi yote hayo makombe, hunywi ubani, hutumii. Zamani ulikuwa unaishi na makombe ndani ya makurani yameandikwa, ndio maisha yako. Makombe unazo na chale mbichi zipo, na unaenda na ibadani na chale zako mbichi ndani kwenye kanisa. Lakini leo yote hayo huna. Nani anakulinda? Wachawi wanakushindwa, wanakupapasa papasa, wanakikuta hujakaa vizuri, wanakupuliza puliza, unachukua kidogo, baadaye unaibuka tena. Kwa hiyo tazame hayo, ujue kama huyu ni Mungu. Na ahadi ya Mungu kamwe huwa haibadiliki. Ayule mfalme Zumaridi, ahadi za Mungu hazibadiliki. Akisema ndio, hakuna mtu kusema hapana. Akisema ni mwaka wangu huu, hakuna mtu kusema sio mwaka wake. Hakuna mtu akusema mwaka wake wa kiroho, yeye anajua ni mwaka wake. Kwa hiyo hapo unapojengwa, unajengwa, unaelekezwa ili usije ukakosea ukafanywa kama Yona, ukafanywa kama Adamu. Na ndio maana unawekewa nini? Defense. Tunakuwekea ulinzi, tunakuwekea defense, usije ukajikuta umefanana na Adamu aliyeanza kutumia nguvu zake za kibinadamu kufanya kazi ya Mungu na yakamshinda. Usije ukajikuta kama nani? Yona, na kama nani? Mfalme Daudi. Japo mfalme alikuja kusamehewa kwa miaka mingi, kazi yake tena mbele ikanyooka, ila kwa miaka anasotea rehema, sio mwaka mmoja wala sio miwili, anasotea rehema, toba. Kwa hiyo simama, tetea mali uliyopewa. Umenielewa? Tetea mali uliyopewa. Adamu agano lake liliishia njiani kwa sababu ya kumkosea Mungu. Mungu akamwacha. Agano lake likashindwa kuendelea, likashindwa kusurvive agano lake kwa sababu alikosea mbele za Mungu na kumdhihaki Mungu kwa mabaya. Mungu akahama ndani yake, utukufu wa Mungu kaondoka, kazi akaishindwa. Yona kazi alishindwa. Daudi alilia toba, Mungu akamrehemu. Hasa toba hata miaka 5 6 utaiweza wewe? Si mwisho utasema Mungu gani wewe nakuomba rehema hata unisikii wewe? Soma Daudi alipoomba rehema, unafikiri aliomba rehema kwa mwaka mmoja? Kwa muda mrefu, bali kitabu cha Zaburi ni kikubwa mno. Ni kitabu kikubwa cha toba na wala hakumweza kuiandika.
Kumkosea Mungu, yaani sio jambo dogo kukosa. Na Mungu akafunga mbingu kwako, mbingu ikafungwa kwako. Kwa hiyo ndio maana fundisho kwamba shukuru. Uwe mtu wa kushukuru, lije baya lije zuri, uwe mtu wa shukrani, uwe mtu wa kusema Baba asante. Amina haleluya. Mungu hukaa ndani ya mtu. Leo Mungu anahitaji hii imani aipeleke kwa wanadamu walioko nje ambao hawajapambanua mkono wa kulia na wa kushoto. Hawana Mungu anayesema kama wa kwetu. Hawana Mungu anayesema kama wa kwetu. Jinsi anavyoongea. Hawana. Sasa kama hawana, wanampataje sasa? Wewe ndio umepewa neema na Mungu anaiotesha mbegu ndani yako ili na wewe ukaioteshe. Amina haleluya. Sio kwamba wale eti Mungu atainua mtu mwingine labda abebe tena agano. Wanaotengenezwa ni wewe. Waliyejua kweli ya Mungu ni wewe. Mungu alisema nakuja duniani kwa jina jipya. Lakini ukiangalia dunia mpaka leo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai dunia nzima. Lakini imeandikwa nitarudi mimi kwa jina jipya, na atakayelijua jina hilo ni yeye mwenyewe mwenye jina. Laiti Mungu jina angelisema nakuja kwa jina la Zumaridi, wangekuwa Zumaridi hata 1000 duniani, wangekuwa Zumaridi hata 10,000. Mimi nimetumwa na Mungu kwa mujibu wa andiko hili. Mungu akalificha jina, akasema ninarudi kwa jina jipya. Wengi watafanya miujiza kwa jina langu, msiwaangalie hao waongo. Kwani Yesu hajasema? Imeandikwa? Haijaandikwa hiyo? Si imeandikwa hivyo? Watafanya miujiza kwa jina langu mimi, lakini ni waongo, wanafiki, wanatumia ufalme wa giza, wanasema kwa jina la Yesu, na leo wapo. Limesema jina jipya. Sasa mbona la Yesu la miaka yote tunalitaka hilo jina jipya? Kwa jina jipya. Sasa leo jina linalofungua ni jina la Zumaridi. Jina la nani? Sasa ni hilo tu, labda lingine. Yaani Mungu aje kwa jina la Yesu ambalo mpaka wachungaji wanatumia Freemason wanaita Yesu. Baba mkomoji. Analipege, analilisi, halafu anasema kolije ya Yesu Kristo mkomoji wise wa milele. Huko ana mkomoji mwingine kwenye kiuno, ana mkomoji mwingine kwenye mkono, ana mkomoji machale. Kanisa amelizindika. Hapo kuja kwa danganya kwa jina, au tena na Mungu tena aje tena kwa jina hilo hilo tena. Hilo hilo ambalo shetani ameshakaa. Wanaweka madawa pale mbele eti ilichaguliwa kwa leo masani ni fulani. Alafu ukiona unacheza sana ujue amekunywa. Lakini sisi hatujui hizo siri zote. Siku naona kwa ingi tunawapata huko kanisa mtu kama asili huko juu. Wamekombolewa huko kanisani wakatuletea siri walizofanya kule. Konyagi. Viroba wanavyo. Ukiona unaruka sana, unaruka, wanaruka mpaka miguu inafika hapa. Haleluya. Wamekunywa. Mimi nakwambia wamegida konyagi tuviroba. Hapo atafuna vijojo. Mpaka saa hizi
Wako hivyo hivyo na kukamatwa, wanakamatwa hivyo hivyo.
wanakamatwa hivyo hivyo.
Kwa kuimba, wale itoka Kigoma ikaja kuimba kanisani.
Njoo tuambie.
Mtumishi hapo maushuhuda haya. Kwa kila talia nini? Wanasema wenyewe wakija kuokolewa hapo hakika huyu ni Mungu.
Haleluya, mfalme Zumaridi.
Amina.
Apewe sifa baba yetu. Yaani hapo nilipokuwa nauzia biashara mwaka jana Pasiansi. Wametoka Kigoma wamekuja kuimba hapo kwaya. Kuna mama ni watu wazima kabisa wanaimba na wenyewe kwaya. Sasa walipotangulia asubuhi, kumbe wenyewe wako uchi. Wale wanaingia wale wa Kigoma walipomaliza kuingia, au wanaimba kwaya ya kwanza inaimba inaimba, au wako uchi kabisa, mpaka watu wote wakapiga ngoma wakaanza kwenda kuwashuhudia. Nafika jioni kwenye biashara ananiambia, mtumishi wa baba, kumbe leo kwa unatuambia kwamba wachawi wanawakamata hapo kwenu kwa Zumaridi. Leo wamekamatwa wamama, unaoona hao wao wamekamatwa leo leo. Mpaka waimbaji wa mama watu wazima kabisa wakagangia wanaimba mpaka kumbe wako uchi.
Waimbaji. Amina, haleluya. Unaona sasa ndivyo ilivyo, eh? Wanaimba na wanashika na mic. Watu wenyewe amina. Wanameza manguo ya giza tu wale watu. Hamna kitu chochote. Jina hasa wanaimba kwa jina la nani? Jina Yesu sasa. Sasa Yesu yuko wapi? Mpaka wanashika madawa. Sasa wachalaza. Kutumia jina lake kwa ubaya, kama kweli kuna nguvu ndani ya jina la Yesu, kama kweli Mungu bado yumo ndani ya jina hilo, iweje ligaragazwe hivyo? Kama bado yumo Mungu kwa jina la Yesu ametulia mle ndani. Kwa hiyo jina lake liharibiwe kiasi hicho, wakati yeye ana nguvu zaidi ya miujiza. Kwa nini asionyeshe utukufu wake sasa? Sasa Mungu amekuja kashuka ndani ya mwili wa mtumishi wake Zumaridi ili aipande mbegu ndani yako, uende sasa ukawakomboe wale wanasema ambe wameshapigwa kipapai. Kwa sasa hiyo karama ambayo imepandwa ndani yako, karama hiyo kazi yake ni kwenda kuokoa na kuwajuza watu habari ya Mungu wa kweli. Umenielewa? Na ndio maana Mungu amekuja kwako. Na sasa hivi unaambiwa tulia, usiingize jambo lolote ambalo halimpi Mungu utukufu ukamlalamikia Mungu. Utanyang'anywa ulivyo navyo vyote, utakombewa. Na wewe ndio baraka yako hii, umezaliwa katika familia masikini na Mungu akakuona akakupatia zawadi ya utajiri huo wa karama, ili tukawakomboe watu wanaoimba hizo nyimbo, wanasema amina, huku muumini mwenyewe anatembea kwa waganga nusura aitwe mchawi. Huyo ni muumini anayebadilisha waganga kienyeji, muumini nusura aitwe mchawi kwa sababu ya kushika madawa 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 madawa. Anatembea kwa waganga, anatafuta ulinzi. Kanisani ulinzi hamna, na Yesu anamuita na ulinzi hamna, nalogwa tu. Machawi yanaingia tu ndani ya nyumba yake, na kanisani anataka kuabudu usiku, machawi ndani. Mungu akasema ninarudi kwa jina jipya. Mimi Mungu. Wewe ushaikuona hicho kitu jamani? Mungu ni moja, imani ni moja, mbingu ni moja, lango la kuingilia mbinguni ni moja, na kiongozi anatakiwa awe huyu mmoja. Sasa iweje leo sasa huku duniani Mzaituni, mlima wa Mzaituni, mlima wa Yerusalemu, zote ni njia za kwenda mbinguni hizo. Zote ni njia za kwenda mbinguni. Zote hizo ni njia. Kuna njia ngapi za kwenda mbinguni? Wewe usiabudu kwa sujudu, usiabudu kwa hivi na hivi, usiabudu kwa hivi na hivi jamani. Sasa sisi tunaenda njia moja, kwa nini tunakatazana tena? Mara na bifu nakwambia, bifu bifu nakwambia. Mara wengine jamani. Kama tunaingiaje sasa mbinguni kama mlango ni mmoja alafu tunagombana sisi kwa sisi? Masheria pita Jumapili na kula na chakula ya baridi. Hata kula soda. Aliyekwambia ndani ya soda kuna shetani ni nani? Sasa tunaanza kunywa kwa sababu ya afya tu, kama tusiugue masukari. Alikwambia usiye samaki kuteleza kambale. Kambale na makosa gani Mungu alimuumba?
Umeona sasa mambo haya? Hapo tunaenda njia moja. Huyu anaambiwa usile kambale. Haya, huku tena usile nguruwe. Sasa ina maana njia ngapi za kwenda mbinguni? Jamani, Mungu tusaidie. Njia ni Zumaridi. Watoto wangu naongea uongo na mfano sana. Uongo watoto wangu. Njia ziko ngapi? Huyu nguruwe haramu. Huyu kambale, soda, chai ya majani ya chai haramu. Huku usifunge, ufunge kilemba. Siku ya harusi vaa korija. Mungu nisaidie. Ushaziona harusi? Ushaziona harusi? Wanavaa magauni ya marinda marinda makorija. Hamna shela. Wala wanja hamna, wala poda hamna, wala shela hapa hamna. Kitambaa hapo na korija, hapo bwana harusi naye amevaa kasuti kake hapo. Hiyo nayo ni njia. Jamani, kuna njia ngapi? Kwenda mbinguni. Wengine wanavaa wana mambo ya ajabu ajabu, na wengine wanasali uchi. Na wenyewe ni njia. Lengo. Njia. Wengine wanaambiwa Yesu anakuja juu ya mawingu, twende tukampokee. Waenda kimwili, waenda kupokea Yesu, waende mbinguni wapae. Na yenyewe ni njia. Wengine anatobolewa macho muone Yesu hivi kwa baba. Toa jicho moja muone Yesu, anatoa kwa jicho mti, anatoa. Anabakiza moja ili amuone Yesu kuja mawinguni. Na yenyewe ni njia. Watumishi, hivi njia ziko ngapi? Njia moja, hebu ukitafakari hapo unasema nikae kwa baba yangu Zumaridi. Kama unapata andiko, naomba uvuke Kamnanga kwa mguu, usipande feri. Maana imeandikwa Yesu alitembea juu ya nini? Ya maji. Kama Yesu katembea juu ya maji kibinadamu, akakanyaga maji akavuka ng'ambo, na alisema mtafanya makubwa zaidi yangu. Nenda Kamnanga usivuke feri mama, panda kwa mguu. Ule mguu wa kwanza tu ule utakutambulisha unakokwenda. Haleluya! Tambulisha wenzako, ile tu mara moja. Wakuti naenda. Ndugu tayari. Tambulisha mwenzako ule mmoja. Tambulisha unakokwenda ni wapi? Kaburi, kwani nimezama huko wa kwanza. Halo. Njia hizo zote ni nini? Njia. Sasa ukifuata sasa hao unapotea. Si unapotea mtumishi wa Mungu. Unapigwa chali moja mbaya sana. Njia ni hii tu. Ni moja. Mungu wa kweli ndani ya mwanadamu. Atakupa ufunuo. Atakupa mafundisho ya roho. Mafundisho ya nini? Maana mbinguni ukimpa mwanadamu mafundisho ya elimu ya Biblia umempoteza. Umepoteza. Nani anaweza kumtambua Mungu mpaka akaenda akamsomea Mungu? Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, ni nani alienda kusomea? Kuna mtumishi hata mmoja alienda akasoma chuo cha Biblia, alafu akaja akabukua akaanza kufundisha watu kwenye maandiko humo humo. Kwa nini leo binadamu wanakwenda kusomea? Tukisoma kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, ni kiongozi gani, mtumishi gani alienda kusoma chuo cha Biblia? Mpo au msafiri? Tunauliza na watumishi wa Mungu na wauhoji.
Kama huyu hapa alisoma wao kwenye Biblia. Na kama hakuna aliyesomea, ina maana wote waliongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio. Wote waliongozwa na Mungu Baba ndani yao. Kama waliongozwa na Mungu Baba ndani yao, ninyi mnaosoma sasa, ndio mtu aliwaambia nani msomee? Nani anaweza akamsomea Mungu na akamtambua? Mtu anasoma alafu nasema nimesikia wito wa kusoma. Kama umesikia wito, nenda na wito hivyo. Mungu hawezi kupa wito alafu kasome tena. Nenda na wito wa Mungu. Kama umesikia wito ndani ya roho yako, kaanzisha kazi, unaongeza elimu ya binadamu ya nini? Chuo cha Biblia kinaweza kikapokea roho na ikasifu na kuabudu. Chuo cha Bible kinaweza kikapokea roho. Mtu amekufa alafu chuo kikapokea. Na kama chuo kipokei, roho inakwenda wapi? Katika ufalme. Na kama inakwenda katika ufalme hiyo roho, je, kwa nini unaiongoza kibinadamu? A, E, I, O, U. Moja jumlisha moja unakariri mbili. Halafu unaongoza watu kwa moja jumlisha moja. Moja jumlisha moja ni ngapi? Tunakairishwa, unakariri ngapi hiyo? Mbili. Alafu unaongoza watu kwa kutumia chuo cha, yaani kufundishwa na binadamu. Binadamu ambaye anapokea mshahara. Huyo binadamu anayepokea mshahara, hiyo ni kazi kapewa na amesomea. Umeona, anapewa kazi. Anaweza akanywa pombe, anaweza akawa mzinzi, anaweza akawa mchawi, anaweza akawa mlevi. Hiyo ni kazi kama kazi zingine, na mshahara analipwa. Huwezi kumwambia usinywe pombe kwa sababu wewe ni mwalimu wa Biblia, usinywe hiyo, usinywe nini, usinywe nini. Anafanya yote yale anayafanya. Hapo anakuambia Yesu akaenda akarudi. Atakupeleka mbinguni? Kama majibu hamtayatoa, kama majibu hamtayatoa kwamba nani alisomea kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, na majibu hamna, maana hakuna aliyesomea. Hata waliokuwa wasomi kina Luka waliacha udaktari wao wakamjaza Roho Mtakatifu kwa habari ya kazi ya Mungu. Hata kina Yuda waliokuwa wasomi waliutelekeza ule usomi wakarudi upande wa Mungu kumtumikia Mungu aliye hai. Sasa ninyi ndio tunatakiwa tuje tuwaketishe chini, tuoteshe mbegu za Mungu aliye hai ndani yenu. Haleluya. Na tunakuja hodi hii hapo, tunagonga, tunakuja, naomba mtupokee ili tuingize mbegu ya Mungu aliye hai ndani yenu. Au sio watumishi wa Mungu? Lazima tuipeleke kweli tulichokila Mungu alichokiotesha ndani yetu. Wakae wavue, waweke chini ule usomi wao, waweke chini ule usomi, halafu Mungu azaliwe ndani yao kupitia sisi tulio muhuri wa Mungu wa kweli. Haleluya. Ili tuungane kwa pamoja, aliyeshuka, aliyesadiki na kuamini, Mungu akae ndani yake, ili kusudi tukaungane kwa pamoja, tukaitende kazi ya Mungu wa kweli, tukakomboe roho wa Mungu. Kusomea. Unaweza kumsomea Mungu? Tunaenda kusomea, unasomea, nasomea figo kwa sababu figo ni mwili. Nasomea jicho, jicho ni mwili. Au sio watoto wangu? Nasomea utumbo, utumbo ni mwili. Unawezaje kusomea roho ambayo haionekani? Unawezaje kusomea roho ambayo haionekani? Roho ni kama upepo. Roho huioni, Mungu haumuoni. Unawezaje kumjua Mungu kwa kusoma, kukaa na kuketishwa na binadamu?
Ndio maana wanadamu wale wa kipindi kwa Yesu walimfuata Yesu, wakamuhoji maswali, elimu hii umeitoa wapi? Walimfuata watu walipoona Yesu ana mafunuo, anamwagika mafunuo ambayo hayapo tangu amekuwa hawajawahi kuyasikia, waliungana kwa kikundi wakamfuata Yesu kumuuliza, elimu hii umeitoa wapi? Akawajibu, kwa Baba. Najiamini na kile ninachokisema. Uongo uongo? Sasa kama kutembea kwa baba, tutatembea tulikokaa. Na tulikuwa tusali. Leo mnatembea. Sasa yaliyokuwa yanawatesa ya kichawi yanawatesa mpaka leo yanawatesa. Sasa mbona mambo yako wazi? Haleluya! Shangwe watoto wangu, shangwe watoto wangu. Shangwe watoto wangu, shangwe watoto wangu, shangwe watoto wangu. Haleluya! Haleluya kanisa. Hey, haleluya watoto wa Zumaridi oye! Haya mama mkwe. Shangwe na nderemo, shangwe, shangwe. Chochocho sha. Safi. Injili ya Mungu wa kweli huwezi ukaichoka. Maana hii injili ndiyo njia. Amen. Huwezi ukaenda Dar es Salaam njia hauijui. Hapa tuko kwenye safari, na safari yetu ni ya kiroho. Zinazokwenda mbinguni ni nini, watumishi wa Mungu? Ni roho. Kwa lazima zinatakiwa kuwa na injili ya nini? Sio ya kusomea. Ukienda kusoma unampelekaje mtu mbinguni? Iyahe ya Rabbi. Unampelekaje mtu mbinguni umesomea? Aliyesomea ualimu na mwalimu Zilaya wapo, na aliyesomea uchungaji hivi kuna hivi pale hapo, yani kinachotofautisha pale nini? Ni kazi tu, kwamba huyu amesomea ualimu, huyu wasibu, huyu nini, huyu mchungaji. Unaona? Ndicho kinachotofautisha. Baba Spola ni mwalimu wa chuo kikuu. Unanielewa eh? Kasomea walimu wa chuo nini? Kikuu. Mzilai amesomea walimu wa kawaida. Umeelewa? Mani mtumishi wa Mungu hapa ni mwalimu wa shule ya msingi. Nani anasomea ugavi? Fulani nesi. Lakini wote wamefundishwa na binadamu. Na wanakwenda kuwafundisha binadamu elimu ya kibinadamu ikae ndani yao. Sasa wewe mchungaji unakwenda kusomea, alafu roho ni binadamu. Roho ni binadamu. Roho ni mwili, labda niseme hivyo. Roho ni mwili. Sasa unawezaje kusomea roho ambayo hata kama ikifa leo akitoka huyu mwilini, samahani, utoki. Natoa mfano. Hapa nitatoka mimi, utoki. Natoa mfano. Amina, haleluya. Hivi kwa mfano, sasa msiseme hapa, niseme tu hapa, labda kuna mtu hapa. Maana nikitaja hapa na hata bendera huko. Nikuze mfano. Hapa sasa tuseme hapa kuna mtu hapa. Akafa sasa huyu mtu aliyekaa hapa. Unaweza Shika roho ukairudisha kwenye mwili kabla usife. Roho inashikika? Hata kama haishikiki, unawezaje ukasomea kitu ambacho hakionekani wala hakishikiki? Unaweza kukisomeaje hicho kitu? Hakionekani. Muda hata kama ungemficha mtu amefikia uhai mahututi, ukambana kwenye kakabati na kakabati kakafunga, au kamuingiza kwenye kitu akafunga na milango, akafunga na makimu, akamfungia, utamkuta amekufa na roho hujui imepitia wapi. Alafu unasomea kitu kama hicho. Ni wachungaji, nawaambia kwa ukweli, hii ni kweli. Hii anasema ukweli. Ukweli. Roho kama upepo, unaweza ukaupeleka yaani roho ukaipeleka chuo kwenda kusomea roho. Roho inaongozwa na roho. Roho wa Mungu ashuke ndani ya mwanadamu, mwanadamu apate kibali, Mungu ashuke ndani yake. Roho wa Mungu au Mungu mwenyewe akae ndani ya mwili, kisha anaweza kuiongoza ile roho na kuifikisha sehemu salama. Sio shule. Kanisa nasali kanisa la kiroho. Hivi mnajua maana ya makanisa ya kiroho au mnasema sema tu? Kanisa la kiroho ukiuliza mchungaji amesoma Canada, hiyo ndio la kiroho. Mchungaji akasema amesoma Uingereza, hiyo ndio kanisa la kiroho. Nasali kanisa la kiroho, mchungaji akasema wapi? Amesomea Canada, hilo ndio la kiroho. Kasoma Uingereza. Kama ukisema Uingereza ndio nini? Kwa sababu nchi za nje. Watumishi wa Mungu mwe na uchungu. Mungu amepanda mbegu ndani yenu mkaokoe hizi roho. Ameweka mbegu ndani yenu ili mkaokoe hizi roho. Muwe makini, tunzeni karama zenu. Tunza karama yako, tunza kabisa. Nimejaribu kuambia haya mafundisho. Ili roho yako ikuume, ili utunze kitu ambacho Mungu anakupa, ukakomboe wanadamu. Majoka wamekalishwa chini na shetani ndani ya wanadamu. Unakuta kiongozi yule, hana nguvu ya Mungu. Anabidi apite njia za mkato aende Freemason. Anapita njia za mkato ili apate nguvu ya shetani, ili asingizie kama mimi na nguvu ya Mungu. Anapita njia za mkato. Na watu wanamwamini kwamba kweli huyu ana nguvu ya Mungu. Anakifanya hivi, watu wanadondoka. Ulikuwa unashuhudia wapi? Ruvuma, wachungaji wachawi. Jamani, watu ndio mtanielewa tu. Jina lake lilikataliwa. Umeelewa? Lilipingwa, likakataliwa na kampeni nyingi zilifanyika hata za kumuua Yesu kwa sababu ya jina la Yesu. Kwa sababu gani? Lilikuwa lina nguvu ya Mungu kipindi mwenye jina alikuwepo duniani. Lilikuwa limembeba Mungu lile jina. Lilikuwa limembeba Mungu. Lilikuwa linafufua, linaokoa, linaponya, linabariki, linafungua wagonjwa, linafanya maajabu makubwa. Hilo jina. Kipindi Yesu yuko wapi? Duniani. Sasa mwenye jina Mungu alipomchukua, akamchukua mwenye jina, na baadaye kabla hajamchukua alikuwa ameshaseti wanafunzi wake. Alijua nikiondoka mimi nitaliacha jina kwa wanafunzi wangu. Kwa akawaseti wanafunzi wake waliomuelewa na kumkubali na kumnywa na kumpokea. Ilipandwa mbegu ndani yao kupitia jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo baada ya Yesu kuondoka aliwaacha mwakabidhi kazi. Marko 16 aliwakabidhi akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri kila kiumbe. Atakayeamini jina langu ataokolewa, asiyeamini atafanyaje? Atahukumiwa. Yesu akaondoka zake, akaenda katika ufalme, akaliacha jina ndani ya mitume wa Yesu. Maana wale walikuwa ni watoto wake. Sisi kama leo mimi Mungu anibebe, ndaliacha jina kwenu. Umeelewa? Kwenu. Kwa hiyo ninyi mtaliendeleza ambao nimewazaa mimi na nimewafundisha njia zote. Nimeshapanda mbegu ndani yenu, nimeshapanda mzizi na mbegu imo ndani yenu. Kabisa ameondoka, siondoki.
Hapa mpaka agano nalimaliza, nafunga mwenyewe agano. Nani hapo? Na hivyo napo naenda wapi? Yesu akaliacha jina ndani ya mitume. Mitume walikuwa wameshamjua Yesu na baba yao alikuwa ni Yesu, baba yao asingegeuza jina. Maana alikuwa baba yao nani? Kristo. Kwa hiyo agano akaliacha ndani ya mitume wa Yesu. Sasa mitume wakaliendeleza jina la Yesu, maana baba yao. Walipomaliza mitume wa Yesu kazi, wakapepea katika ufalme, dunia ikabaki giza na utupu. Hapakuwa tena na kiongozi ambaye ana jina. Mitume walimaliza kazi. Likabakia giza duniani. Ndani ya giza sasa wakaanza kuibuka, zikaanza kukuja imani, imani, imani. Lakini Mungu alimaliza kazi kupitia mitume wa Yesu. Roho wa Yesu Kristo aliyekuwa Mungu na ambaye aliyekuwa ndani ya Yesu alihamia kwa mitume. Sasa mitume baada ya kumaliza kazi ikaisha. Ikaisha. Sasa ndio kazi ya wasomeji sasa. Mungu alipomaliza kazi kupitia jina hilo akafungia kwa mitume, ndipo giza dunia ikalifunika giza. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Akipatikana mtu mwenye kanema kadogo, anaenda na kale kanema, anaenda nako dada, anakata tena kona. Akipatikana mtu na kanema, anatembea nako dada tena anashindwa, anaenda tena, anaenda kinyume. Hivyo. Lakini Moses kuona hao walitembea na neema ya Mungu. Umeona? Lakini ile kabisa Mungu amekaa ndani ya mtu, no. Hamna. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ndipo sasa giza ikaitanda dunia, ndio zikaja vyuo vya Biblia, zikaja si missionary, sio kaja, vikaanza kuzaliwa vitu sasa, vitu vya kutengeneza, sio Mungu. Watu wakaamini, wakaanza kusali. Tukaletewa watu wakaanza kuletewa manini? Wanaletewa mitumba. Anakuja mzungu na mitumba yake kutoka Ulaya na Biblia zake anazigaga Biblia na mitumba, nimeleta Injili. Na sisi missionary tunapokea. Kumbe ni mambo yao. Sasa imekuja kuja kweli ndio wanaanza kuipinga. Lakini kipindi Yesu yupo duniani, jina lake kwa nini lilikataliwa? Ukipata jibu hapo utajua. Lilikataliwa kwa sababu lilikuwa na nguvu ya Mungu, ile jina. Mungu alikuwa ndani ya lile jina, na alitoka Yesu amewaseti mitume wake. Kwa hiyo jina la Yesu likaendelea kwa mitume. Na mitume, na ndio maana walikuwa wanakamatwa, wanawekwa mpaka ndani. Wanaambiwa hatutaki tulisikie jina hili. Kwa nini? Walikuwa wanawekwa mpaka ndani mitume. Yesu alikuwa anakamatwa, anafungiwa kwa sababu ya injili zake. Mafarisayo na Masadukayo wanaipinga injili ya Yesu na wanamwambia kabisa, hatukupingi kwa sababu ya miujiza unayoifanya. Tunakupinga kukataa kwa sababu ya uliye mwanadamu wajifananisha na Mungu. Na leo mimi si mwanadamu. Mimi naambiwa hivyo, Zumaridi ajifananisha na Mungu anakufuru, na Yesu aliambiwa anakufuru. Kwa kumbe mimi na Yesu ni kitu kimoja. Tunakupiga kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifananisha na Mungu. Hatukupigi kwa sababu ya ishara hizo. Tunakupiga kwa sababu ya wewe uliye mwanadamu wajiita Mungu. Sasa leo mimi siambiwi hivi. Sinaambiwa mimi ndiye mwanadamu najiita nani? Mungu. Na Yesu si aliambiwa hayo? Ama lolo. Mimi na Yesu ni baba mmoja. Sasa basi, baada ya Yesu kumaliza na baada ya mitume kumaliza, kwa nini leo jina la Yesu haina vita? Hey, kwa nini halina vita? Kwa nini kipindi Yesu yupo lilikataliwa jina? Mpaka mafundisho ya Yesu yalikuwa yanapigwa vita, yanakataliwa, yanapigwa vita. Hatutaki tusikie injili yako wewe, hatutaki tusikie injili yako. Kwa nini amemaliza kazi Yesu akaenda mbinguni, mitume wake akamaliza kazi akaenda mbinguni, jina likabakia haina nguvu sasa. Ule yani kile kilichokuwa kinafanya kazi ndani ya Yesu ni Mungu. Alitoka akaenda katika ufalme, likabakia jina kama la Musa, John, nani, haina nguvu.
Nguvu, haina Mungu tena. Na ndio maana sasa shetani akalishambulia jina, akalikamata ile jina shetani, akalitawanyisha kwa watu, akijua kwamba wanadamu wakiambiwa kwa jina la Yesu, wakaenda kwenye Biblia kuona matendo ya Yesu, watakombolewa tu. Akaokoa watu kwa design hiyo shetani. Akaokoa watu kwa design hiyo shetani. Kwa sababu kipindi yupo duniani lilikataliwa kwa sababu moto ulikuwa unawaka ndani ya jina hilo. Sasa moto ulipozimika, Yesu akamaliza, mitume akamaliza, jina likabakia majivu, haina nguvu ya Mungu. Sasa ni shetani akaenda akalichukua jina, maana tayari halina nguvu. Umeona? Halina nguvu, nguvu imesha, kazi yake ziliisha. Akachukua ile jina akalitumia ili aokoe watu, ili akamate dunia nzima, ikamate ikalie hapa. Weka msimamo, usije kalaaniwa na Mungu. Anayekata akate. Anayekata akate. Mungu anayesema kumchezea. Mungu anayeona kesho yako. Mungu anayeona aliyokuepusha ukiwa mtoto mdogo akakuepusha. Anakuona wewe, si nikuepushe hili. Ukiwa darasa la 4, la 5, la pili nikakuepusha hili. Hata hujakombolewa, hata mtumishi akaja, mtumishi bado Zumaridi, lakini anakuja kukuambia nikuepushe hili kupitia mtumishi wangu. Unaenda wapi sasa? Songa. Vaa msuli wa imani. Amina, haleluya. Vaa msuli wa imani tuvuke jaribu hili jaribu. Vaa msuli wa imani. Twende tukatangaze injili. Twende tukapeleke maji. Mtumishi wa Mungu mmoja alipeleka maji sehemu. Anaitwa Elisha. Elisha baada ya Mungu Baba alivyomtwaa Elia. Elia alivyotwaliwa akamwachia vazi Elisha. Elia alivyotwaliwa akamwachia vazi Elisha. Vazi la utumishi, vazi la roho, sio vazi la kibinadamu hili. Vazi la roho, utumishi, akauvaa nani? Elisha. Elisha akaenda sehemu ambapo hawana injili, hawana neno. Akaenda kupeleka neno, kupeleka maji, kwamba aende akawanyweshe watu maji, wanakunywa maji machafu. Aende akawanyweshe maji yaliyo hai. Imani akawape neno lililo hai. Ina maana walikuwa wanakunywa maji machafu. Walikuwa wanahubiriwa na mhubiri asiyekuwa na kweli ya Mungu ndani. Mungu akamwambia nenda kapeleke maji watu wakanywe. Tayari umeshalivaa vazi la Elia, nenda upeleke maji. Ndivyo ilivyo sisi hapa. Ndivyo ilivyo sisi hapa. Leo tunavikwa mavazi. Tunavalishwa mavazi ili tupeleke maji wakanywe watu. Leo wanakunywa utondoo. Wanakunywa maji ya kisima utondoo, maji machafu. Wewe umeshapewa maji, umeshapewa vazi. Una vazi? Elisha akapewa vazi. Na baada ya kuvaa vazi Elisha, hatua ya kwanza akaambiwa nenda sehemu fulani. Utakuta kuna watu wanakunywa maji machafu. Nenda ukawatapishe, wanyweshe maji yaliyo hai. Maji ni neno. Maji ni nini? Neno. Kawape. Akawapa maji wakawa wanashangaa. Akawapa mafunuo wakawa wanashangaa. Yale mafunuo, haya mafundisho yametoka wapi jamani? Haya mafundisho aliwapa maji ya juu. Walizoea kunywa utondolo. Maji ya kisima ya kusomea, wewe utondolo huo. Maji ya kwenda kuchota Biblia. Watu wanatangaziwa sasa huyu mwinjilisti amepata wito, tumchangie kanisa aende akasomea Marekani. Hiyo nguo kanunue, hiyo hela bora kanunue kanga au lotion upake. Bora ununue lotion upake upendeze. Mtu nampa akapata hiyo elimu ya Mungu. Mungu ana elimu. Anasikia wito, kwa hiyo anapaswa aende Marekani, tumepata chuo Canada akasomee. Kwa hiyo kanisa tuungane kwa pamoja kumchangia aende akasome. Yaani mchangie mtu kwenda kumtafuta Mungu. Kwenye ubao. Mungu wa kwenye ubao. Kwenye chaki. Pigwa fimbo. Hawa watu wapigwe fimbo.
Darasa la kufundisha, ona watu walikuwa wanafundisha hapa. Nilipotoka darasa hapa kwamba kila mtu ashike maiki dakika 10 10. Angalia utukufu ulivyokuwa unashuka hapa. Angalia watu walivyokuwa wanashika maiki wanahubiri hapa. Huku unajua kwa hakika watu robo tatu ya watu walikuwa wanapiga vizuri hapa. Waliokuwa na shida walikuwa wadogo, waliokuwa na shida ni wadogo, ila waliokuwa wanapiga vizuri walikuwa ni wengi. Hiyo ndio roho. Mtu anafundisha mpaka unajisikia unasisimka mwili. Mtu anatoa neno mpaka unasisimka, sema hakika. Pata watumishi hapa. Nimepata watumishi. Mtu anashika tena kwa ujasiri na ubiri, anazunguka na ubiri, alafu anatoa mafunuo tupu. Anatoa mafunuo matupu hapa. Mlikuwa muone nyinyi? Sasa leo unapata dakika 10 tu kuhubiri. Unatoa mafunuo kiasi hicho hapa. Kesho uko Arusha peke yako. Uko Arusha sasa na miujiza inaonekana hii hapa. Tutakuwa unapanda kuruka wewe. Utakuwa unapanda kuruka. Sayama! Chop chop chop.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.